Nashukuru Mungu. Kwa majina naitwa Apostle Khaemba Francis wa kanisa la Christian Restoration Center ikiwa hapa Kanduyi Bungoma, na nashukuru Mungu kupata tunuku hii kusema na watu kupitia mtandao huu. Kwa hivyo kuanzia mwaka wa 2021 hapo, okay, 2021 kuendelea kumekuwa na siasa za mapema. Kwa hivyo we are praying kwamba wakati huu kama jamii, kama kanisa, tafadhali as Kenya, Kenya as a nation, as one people, our leaders wakuje tu chini vizuri, wakae kwa ofisi, wafanye kazi, wamalize, watapiga siasa baadaye. Jambo la pili ambalo pia linafuatia hilo la kwanza ni hili kwamba hawa viongozi wetu hata siasa ambazo wanapiga ni siasa ambazo hazina heshima. Sisi tuna watu husoma kutoka kwa viongozi. Kama ilivyo kichwa ndivyo mwili wote utakavyokuwa. Kwa hivyo tunafikiria kama nchi kwamba kama viongozi watatusiana, watoto wetu watafanya nini? Kwa hivyo tunasema kwamba siasa zao wanazozipiga hata hivyo ziwe siasa za heshima, na watu wawache matusi kuanzia ni kila mtu, si upinzani, si kwa serikali, kila pande zote kuna matusi ya ajabu ajabu, na wana interest watu, kuna watu ambao wanachafuka moyo tunaposikia, kuna wengine wanafurahia. So we are building a society yenye haina morals. We are building a society that the morals has decayed. So tunaomba tu kwamba viongozi muangalie sana because kwa miaka ambayo inakuja tutakuwa tunainua vijana wa namna gani? Kama tunazidi kulalamika kwamba vijana hawana heshima na sisi ndio tunaonyesha hivyo, hatuna tofauti kabisa na watu wengine. Kwa hivyo viongozi ni waliochaguliwa na Mungu, wawe na tabia za kiungu. Hilo ndio jambo la pili. La tatu ambalo pia nataka nikaweza pia kuweza tu kuhamasisha watu ni kwamba sisi kama kanisa pia kuna mahali tumepungukiwa, especially viongozi wa dini zozote zile tumepungukiwa kwa jambo moja ama lingine, because tunajua kwamba dini hufanya kazi na serikali. In fact serikali ni dini kivyake, the government is in kwa religion. Kwa hivyo viongozi wengi wamepeana nafasi kwa wanasiasa kufanya siasa makanisani na kutusi watu. Sisi wote tumekosea hapo kama kanisa na dini, na mimi kwanza nataka niombe msamaha nchi kwa sababu ya jambo kama hilo, because najua kwamba tunaathiri madhabahu, tunaathiri na pia taifa. Watu wengi wanashangaa wanasema hawa wachungaji, hawa maaskofu, hawa walimu mbona wanaruhusu mambo kama hayo? Kwa hivyo mimi ningeliomba kwamba viongozi wa dini tuwaruhusu viongozi wakuje, maana ni wengine wao ni members of churches and members of mosque, wengine wao wako msikitini, wengine wao wako kwenye temples za Kihindi. So tunawajua kwamba ni watu wa dini. Kwa hivyo kama mtu amekuja kumwabudu Mungu, mpe nafasi ya kumwabudu Mungu, na pia kwa sababu ni kiongozi, mpe nafasi ya salimu watu, because hatuwezi tukakaa kama kiongozi yuko tu, itakuwa tabia mbaya. Lakini tuwape limit, tuwape boundaries kwamba unaposoma kwa madhabahu haya usiyaseme, hayo yaseme, salimu watu na uende, si mambo ya kupiga siasa. Jambo hili mimi nafikiria kabisa tukifanya hivyo kama nchi na kama watu moja, basi nchi itakuwa bora. Kwa kweli kabisa tunaishi kwa nyakati ambazo kuna tabia za kiajabu sana. Unashangaa the way watu wana act, mambo ya vifo, mambo siasa, watu wanaumizana kama mapema wanapigana, haishiri picha nzuri. Tunajiuliza miaka mitatu minne baada ya hii tutakuwa wapi? So after politics we have a nation, after politics we have a people, after politics we have a life to live. So tusiangalie tu politics as is the center of our living. There are many things that are a center of our living. Let us channel our focus kwa mambo mengi ya society ambayo itatujenga wote kwa ujumla. Na mimi nahamasisha tu vijana wote na wote ambao wako serious na nchi yetu wawe na kura, kadi ya kura. Chukua kadi ya kura, make sure ya kwamba una kadi ya kura. Kufika wakati huo piga kura, mtu asikudanganye, oh, kura huibwa ama nini. Uamuzi wa kwanza, our power is in our voting. We can only channel our voice as a nation through our voting. Kwa hivyo mimi nawaambia watu wote, shikaneni kadi za kura na uende upige kura, hata kama unahisi watakuibia bado piga.